Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, yani Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Mkapa. Basi walikuwa wakicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika soka la Kitanzania, JKT Tanzania. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Pongezi nyingi ziende kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, Bocco pamoja na Mugalu, ambapo Mugalu ndiye aliyetanguliza Simba kupata bao la kwanza katika dakika ya 8 akipokea asisti kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Lakini Miquissone huyo huyo baada ya kutoa asisti dakika 37 akapachika bao la pili baada ya kupokea asisti tatu kutoka kwa Clatous Chama. Na team captain John Bocco ameweza kurejea vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kutupia goli moja akitokea benchi, na tunaona kikosi hiko kimeweza kunyakua alama 3 mbele ya maafande wa JKT Tanzania. Na tunaona kwa sasa baada ya Simba Sports Club kushinda, basi wanakuwa wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 19 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi michezo hiyo 19 Simba wameweza kufanikiwa kushinda michezo mingi, na tunaona Simba wameweza kufanikiwa kushinda michezo 14, wametoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili, huku katika michezo yao 19 wameshinda magoli 45 na wamefungwa magoli 8. Tunakumegea kidogo, Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi Ligi Kuu Tanzania Bara na ndiyo timu ambayo imefungwa magoli machache na wana alama 45 zinazowafanya kukaa nafasi ya pili, huku Yanga wamecheza michezo 21 wana pointi 49 wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 14, wamedraw michezo 7 na ndio timu pekee ambayo haijafungwa, lakini wanaongoza ligi wakiwa na alama 49. Lakini Simba na Yanga wametofautiana michezo miwili. Sasa unavyoambiwa, baada ya Simba kuiadhibu vikali JKT Tanzania kupitia kwa msemaji wao Haji Sunday Manara, wameweza kutoa maneno mazito kwa wadau wa soka nchini. Unavyoambiwa, cha kwanza Haji Manara ameweza kuposti matokeo ya Simba. Baada ya hapo akaandika alhamdulillah na kuandika samani wana Simba kwa ushindi huu mdogo, but nao tunakwenda katika vita ya Nile kule Sudani. Umeona? Huku home ni time tu, hayupo mtu wa kutunyima ubingwa wetu. Waliopo juu wanacheza kidali, wanaume tutakuja kubutua kombolela. You know what, tafsiri ya Champions maana yake ni Simba na sio bingwa. Champions maana yake ni Simba na sio bingwa. Lakini huo ujumbe mzito kutoka kwa msemaji na afisa habari wa klabu ya soka Simba baada ya Simba kuiadhibu JKT Tanzania goli 3-0. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia siku ya leo moja ya ma CEO ama mkurugenzi mtendaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na Simba kushinda. Kwa upande wake ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile alhamdulillah kwa ushindi wa pointi 3 muhimu kabla ya mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudani wiki hii. Next stop Khartoum, Sudan, akimaanisha ni kituo kinachofuatia cha Simba ni kwenda Khartoum kucheza na hiyo Al Merreikh, moja ya mchezo ambao Simba kwa sasa wanauwaza na sio mchezo ulioisha wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kwa upande wa Simba siku ya leo wameweza kuibuka na ushindi huo na unamfanya Didier Gomes Da Rosa kushinda michezo yote ambayo amekutana na wapinzani. Lakini kwa upande mwingine tunamuona kocha huyu kwa sasa ana rekodi nzuri tokea ajiunge na klabu ya soka Simba, ameweza kucheza michezo 9. Ameweza kucheza na Al Hilal ya Sudani, ile mchezo ya Simba Super Cup ameweza kushinda goli 4, aliweza kutoa sare ya 0-0 na TP Mazembe. Baada ya hapo akacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji akaweza kushinda goli 2-1. Mchezo uliofuatia dhidi ya Azam akatoa sare ya goli 2-2, na baada ya hapo akaendelea kugawa dozi nono, ambapo aliweza kucheza na AS Vita Congo akafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1. Akaweza kucheza na Biashara katika Ligi Kuu Tanzania Bara akafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1. Akacheza na Al Ahly ya nchini Misri akafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1 ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo akacheza na African Lion ya katika kombe la shirikisho la Azam akafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3. Sasa Simba wameweza kumalizia na Jkt Tanzania. Mpaka sasa Didier Gomes da Rosa ni unbeaten, na mchezo unaofuatia wanalazimika kutua Sudan dhidi ya Al Merrikh. Tuambie kwa upande wako wewe unampongeza vipi kocha wa Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.